Kipindi ambacho kinaletwa kwenu na nabii wa Mungu, nabii namba 7, kuanzia majira haya mpaka saa 3:30 pale ambapo tutahitimisha kipindi hiki, na naamini kupitia kipindi hiki utabarikiwa vya kutosha kutokana na mafundisho mazuri ambayo utayasikiliza kutoka kwa nabii namba 7. Nabii, karibuni sana.
Amen.
Karibuni sana, na leo ni Jumamosi, lakini kabla yote tungemtanguliza kwanza Mungu ili tuweze kuanza safari hii salama.
Yeah. Basi tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Tunasema asante Bwana Yesu kwa kutupa nafasi hii tena siku ya Jumamosi saa 3 hii ya kuongea na wasikilizaji wa Arusha One. Amen.
Kesho ni Jumapili na umenidokeza kwamba kesho ni ibada ya kuimarishwa.
Kesho Jumapili. Yep, kesho ni baada ya kuimarishwa zaidi.
Yes, na mimi ningetamani kufahamu kuimarishwa kivipi?
Kuimarishwa ambako kunafanyika kesho hemani pale Kibaoni Ngaramtoni Arusha, kwenye huduma inaitwa Neno na Maombi.
Naam. Sawa. Naam.
Unafundishwa neno alafu watu wanaomba kulingana na hilo neno.
Sawa.
Ujumbe ambao Mungu amenipa la kuwa imara au kuimarisha, ibada ya kuimarishwa ni kuimarishwa katika maeneo yote, kiuchumi, kihuduma, kimaombi, kifamilia, katika kila nyanja mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza kagusa. Kwa sababu unyonge fulani ambayo shetani amekuwa akileta kwenye maeneo ambayo watu wanagusa ili kupata vitu, kupata maisha, Mungu hataki. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba kesho Jumapili tuwe na ibada hiyo ya maelfu ya watu kuimarishwa, maelfu ya watu kuimarishwa. Kwa hiyo ile kuimarishwa baadaye nitazungumzia kwa upana zaidi, lakini ni kuimarishwa. Kuna watu ambao wana huduma zao lakini bado zina shake, zinacheza cheza, hazijasimama.
Sawa. Yes.
Kuna watu ambao wana biashara zao, kuna watu ambao wana vitu mbalimbali katika maisha lakini vimekaa, yes, zimebomoka bomoka.
Naam. Wana kazi.
Na asili ya uimara ni Yesu, kwa sababu Yesu anaitwa jiwe, kitu ngumu, kitu ambayo ni chuma. Kwa hiyo kesho itakuwa ni ibada ya kuimarishwa katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kimaombi, kiroho, kiafya. Wewe umekuwa goigoi, sijui goita, goigoi wa TB, goigoi wa sukari, goigoi wa pressure, goigoi wa kansa, goigoi wa hata maneno tu ya mtaani. Umekuwa goigoi, unavunjika vunjika kwa kusikia maneno ya watu, sijui umefulia, wengine wanakuita umbwa. Wewe yule umbwa leo anapita hapa leo, hata ona. Hujawahi kusikia Humphrey? Mtu anamuita mwenzake umbwa.
Hana chochote. Huyu mbwa hana chochote.
Huyu ni kama umbwa tu.
Hana chochote.
Hana chochote. Huyu ile ni hali ya unyonge ambayo inapelekea Mungu akakasirika.
Naam.
Akaniambia sasa, kwa sababu nabii kazi yake ni kuchukua ujumbe ambao Mungu anataka kwa watu.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu akaniambia fanya ibada ya maombi ya kuimarishwa kwa yeyote atakayefika pale kiafya. Na pale watu wengi wamekuwa wakiwa imara, lakini zaidi sasa kwa hii ya kesho, kwa sababu mtu analetwa pale kwa kubebwa kwa nguo, kwa godoro, alafu saa hiyo anaombewa, anaamka, anakuwa imara, anatembea, anarudi nyumbani mwenyewe. Kwa hiyo kwenye mambo ya uponyaji, maneno ya uponyaji yote kesho pale Kibaoni Ngaramtoni Arusha.
Kwa hiyo nabii, unataka kuniambia labda mimi nimeteseka sana kwenye upande wa uchumi, nimekuwa masikini kwa muda mrefu, au pesa sina pesa, nazunguka, nafanya kazi, nafanya biashara, lakini hali yangu ni ngumu.
Yes.
Kesho nikifika naimarishwa.
Kesho unaimarishwa katika kila, kwa sababu unajua kuna vitu katika ulimwengu wa roho tunajifunza vitu vingi sana.
Naam.
Kuna mama mmoja amewahi kuwa hana kitu, akawa na kichupa ambacho hata mafuta yake ni kidogo, lakini alipokutana na nabii, nabii akampa tu maarifa, nenda kaazime vyombo, jiandae kwa ajili ya maombi ya siku fulani.
Sawa. Yes.
Akamwelekeza na siku ya prayer, lakini jiandae, lazima tu vyombo, lakini maombi baada ya kupata vyombo nitakuelekeza kitu ya kufanya.
Akamwambia pia nenda hata kazini kwa yes.
Na kweli akaenda yule mtu akasikiliza ule ujumbe wa kinabii, akaenda akajiandaa, baadaye kupata vyombo kaingizwa mahali, akamwambia chukua yale mafuta wakati uko kwenye maombi na familia, wewe chukua tu bila kuangalia ya kwamba itakuwaje, mimina mafuta kwenye ndoo. Yule mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu wa huyu Elia nabii aliyeniambia. Ila anahangaika hivyo, akashangaa ndoo imejaa mafuta. Hakutaka naye kuulizia, akaenda ndoo ya pili, akaenda ya tatu, akaenda ya nne, mpaka vyombo vikaisha, mafuta naye akakoma.
Akabaki mama watu anashika mikono namna hii. Akakimbia kwanza, akaogopa, akaenda kumwambia nabii ile kitu imetimia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuacha ubishi. Watu waache ubishi.
Ubishi.
Kwa sababu ile ilikuwa ni ngumu. Lakini yule mama hakuangalia mazingira, alichukua hatua kulingana na neno la kinabii. Kwa hiyo Humphrey, kesho hao watu waambie tunapoongea hapa kwamba kesho popote unapotusikiliza, hata kama ni Mererani, napata watu wa Mererani wengi sana wanasikiliza redio hii.
Sawa.
Chukua nauli yako, nafikiri ni 3,000 Mererani. Njoo. Watu wanatoka Singida, watu wanatoka Kilimanjaro kule, Mwanga kule, Same. Watu wanatoka Nairobi. Wao huko sijui mwingine anasema niko Mbuguni, niko Mrombo, niko sijui Makuyuni, Lelo.
Kwa Mrombo. Ngulelo.
Alafu unaongea eti anafikiri anajitetea kwa umbali. Watu wanatoka mbali. Tuna watu mpaka wa Norway. Tuna watu mpaka wa kule Marekani ambao wanakuja ibada. Sasa yeye achukue hatua kesho ili aweze kuimarishwa. Najua shetani amevunja vunja maisha ya watu, anavunja ndoa za watu, anavunja amani ya watu, lakini Mungu ameleta neno ambaye ni moto, lina moto wa kuchomelea. Tunajua tena mambo yanaunganishwa kwa moto.
Yes.
Sasa hili neno la Mungu sinasema ni moto. Mungu wetu ni moto.
Ndio.
Kama ni moto maana yake kuchomea vitu vilivyovunjika vunjika, maisha yanayovunjika vunjika, biashara ya kuungaunga, mambo ya mitaa ya kuungaunga. Njoo! Na upako upo.
Naam.
Na wakitaka kufuatilia YouTube wanaweza wakaona maajabu ya watu ambao wamekuja wakiwa na shida, wamevunjika maeneo mbalimbali, lakini wakaimarishwa. Hawakuwa na nyumba, wanashuhudia nyumba. Hawakuwa na usafiri, wanashuhudia usafiri. Hawakuwa na maisha, wanashuhudia maisha mazuri. Kwa hiyo Mungu yupo tayari kwa ajili ya watu walio tayari. Labda kama mtu hayupo tayari, kama ana uoga uoga wa kidini, uoga uoga wa Kimasai, wa Kiarusha, wa Kichaga, wa Kimeru, hivyo, lakini itakuwa tu ndio hiyo inamsukumia huko kwenye kuteseka.
Tayari.
Lakini Jehova Shama, Jehova Elohim, Jehova Ebeneza, Jehova Mekadesh, Jehova Rafa, ukifika pale unaungwa, unakuwa imara tena, mambo yanabadilika.
Yes.
Tumeona maajabu ya Mungu. Kwa hiyo tunashuhudia kitu ambacho tunakibeba. Kwa hiyo kesho asikose. Wakati utawapa namba ya kupiga, ya kutuma ujumbe, lakini zaidi sana tulenge kesho, hata wale ambao wamewahi kutusikiliza na hawajafika na leo wamefungua redio zao.
Ndio.
Mimi kesho na kama hata ana nauli waje, nitawapa mimi nauli. Mimi na uaga natoa hata nauli kuwapa watu wafike tu. Mimi na magari nachukua watu.
Sawa.
Yaani natuma gari mahali naenda nachukua watu. Kwa sababu niko kuwasaidia watu kiroho zaidi. Kwa hiyo wasiwe na tashwishi yeyote kufika pale kesho. Kwa hiyo Humphrey, unaweza pia ukawapa namba ili wajiandae.
Naam.
Kuna zile namba zetu zile unaweza ukawapa, lakini pia waweze kupata maelekezo kwa kutumia hiyo namba kwa njia ya SM kutuma ujumbe mfupi, lakini pia baadaye na kupiga pia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Sawa, nambari ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza hitaji lako hapa ni nambari 0764 09 48 28. Utatuma ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza hitaji lako kupitia namba hizi 0764 09 48 28, 0764 094 828, 0764 09 48 28. Utatuma ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza hitaji lako, na moja kwa moja basi mtumishi wa Mungu ataendelea kukuombea. Lakini vile vile pia ukituma ujumbe mfupi wa maandishi kwamba kesho mimi nitakuwepo ibadani, Katika ibada ya kuimarishwa. Andika pia ujumbe mfupi wa maandishi kwamba mimi nahitaji labda kuimarishwa katika ndoa, au mimi nahitaji kuimarishwa kwa upande wa uchumi, au mimi nahitaji kuimarishwa kwa upande wa magonjwa, au kwa mwili wangu na mambo ya afya nahitaji kuimarishwa, na kesho nitakuwepo katika ibada.
Yes. Yes. Mambo ya afya. Yeah.
Alafu ukishatuma ujumbe mfupi wa maandishi utakuwa tayari, Mungu ataendelea kukutendea kadiri ambavyo mtumishi wa Mungu anaendelea kufundisha hapa redioni.
Unajua Humphrey, mimi ningeweza kuwahudumia watu hapa hapa hapa.
Sawa sawa, ni kweli.
Na kuna kitu nitakuja kufanya siku moja kwa watu wanaonisikiliza, watanisikiliza kama miezi mitatu.
Sawa sawa
Nitakuja, watatuma sadaka zao hapa hapa.
sawa
Tutapokea hapa hapa, ambayo italipia kipindi kuendelea.
sawa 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 sawa
Lakini bado wakati huo lakini nitakuja kuwaambia.
sawa,
Na watatuma watu wanapenda Mungu.
ni kweli,
Nikianza kuongea hapa watu watume kwenye madhabahu ya redio hapa 5,000 zao, 10, 2,000 watatuma kwa ajili ya haya mahubiri ya moto.
ni kweli kweli.
Watatuma. Lakini mimi niseme tu kitu. Ningeweza kuwahudumia hapa na kuwatabiria hapa huko kwa aliko. Lakini kuna jukwaa kubwa zaidi la kuwatabiria, la kuwaombea uso kwa uso, yani hivi pale hemani.
Naam,
Kwa kuna wale wasikilizaji wengine ambao ni wavivu na sio wavivu, hawajawahi kupata nabii mwenye kuwaambia vitu vya ukweli.
waonekania
Kwa hiyo mimi nawaambia wale watu, kuna watu ambao walikuja juzi, nafikiri ni juzi, na kumbe walitufuatilia hapa tulipo ya wakasema ngoja tuende.
ndio Ijumaa, Ijumaa.
Walikuja wenyewe wakasema kweli tumekuja leo, tumeona kweli ile maneno ambayo inaongelewaga.
Hey.
Hii ndio ile maneno mtumishi anaongeaga kule. Maana amekuta sasa mtu anatabiriwa hapo live.
Amen. Yes,
Anaambiwa hiki, anaambiwa hiki. Akasema, kumbe ile maneno. Kwa hiyo mtu anaanza kusema mwenyewe ile maneno ndio hii sasa.
ndio hii sasa. Anashangaa huko alikotoka mambo yalikuwa tofauti.
Yeah. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba najua watapiga simu sasa hivi kwamba niombee, nitabirie. Watapiga, watatuma ujumbe. Sawa, tutawaombea, tutawatabiria. Lakini jukwaa lile ambalo halina dakika, sekunde, ni masaa. Ukifika saa 5, saa 4:30 ibada inaanza, watu wanaenda kutoka kanisa saa 10 kamili. Yaani itakuwa kila mtu amefikiwa. Kila mtu. Na unajua Frey pale tunachofanya, nafikiri wewe umefuatilia kwenye YouTube.
Sawa, nimefuatilia mtu wa Mungu,
Unaona kwamba kuna ile mstari wa unabii wa maombi na ukapanga watu alafu na watabiria. Kwa hiyo sio ile tu maombi ya watu wanaomba tu kusali. Unajua kuna mtu hajui kusali, anahitaji msaada, na Yesu mwenyewe alikuja kusaidia wale ambao hawajui kusali.
ni kweli. Na mgonjwa wakati mwingine hawezi kujitibu mwenyewe.
Na mgonjwa hawezi kujitibu mwenyewe.
Yes,
Na juzi pia nilisema, kumbuka kwamba watu wanaosema niombee niombee, sindano ile kwa daktari haiwezi kudunga kwa mtu akiwa moshi.
yes
Hivi unaweza ukawa hapa na sindano ukamdunga ambaye ni kamera man.
man,
Kwa hiyo tuko tumekamilika. Yaani shetani tutasukumana naye na lazima tumwangushe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
yes. Amen, amen.
Hakuna mahali ambayo Biblia inaelekeza ya kwamba ili shetani anaweza katushinda. Atajaribu jaribu tu. Kwa hiyo kama amevunja kasehemu kwenye maisha ya mtu, amevunja kasehemu kwenye mahusiano ya mtu, amevunja kasehemu kwenye biashara ya mtu, na kuambia hivi, Biblia inasema katika Biblia hapa Wakorinto wa kwanza 15:58, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi katika Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu sio bure katika Bwana. Hivi umenielewa kitu naongea?
Nimekuelewa mtumishi.
Biblia inasema ndugu zangu wapendwa, maana yake anaongea na watu bila kujali dini ya mtu. Muimarike, mzidi kuimarika na msitikisike. Mungu hataki mtikisiko kwenye biashara. Mungu hataki mtikisiko kwenye kanisa. Mungu hataki, mimi naombea maaskofu, naombea wachungaji, kwa sababu mimi huduma yangu ni ya watu wote. Na Mungu anasema yeye ni Mungu, ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili wote. Watumishi na wapaka mafuta wanaenda kwenye makanisa yao, inakwenda moto inawaka. Kwa hiyo Mungu hataki hii hali ya mtikisiko. Anasema msitikisike. Hataki kuona Mkristo anatikisika kiimani. Na unajua pia kuna maeneo mengi ambayo watu wanafundishwa lakini wanapata ile matango mwitu.
Okay.
Ile mafundisho ambayo ina maneno mengi ndani. Ile maneno ya nenda hivi, nenda hivi. Yaani unakuwa na vitu ambavyo una kama waya waya fulani kama ile ya buibui ili tu kumshika mtu. Hapa ni neno maombi. Kwa hiyo Mungu anajua mwenyewe hapa hapo. Neno maombi. Kama inasema msitikisike, tunasimamia. Tunakataa kutikiswa. Tunakataa kutikiswa. Tunakataa kutikiswa. Tunakataa kutikiswa. Kutikiswa na mapepo, kutikiswa na majini, kutikiswa na mashetani, mtikisiko wa biashara, mtikisiko kwenye ndoa, mtikisiko kwenye maisha, mtikisiko, mtikisiko, mtikisiko. Uondoke, uondoke, uondoke. Zimeandikwa kwamba sitaki mtikisike.
Naam.
Tunasimamia hiyo. Tunakataa kutikiswa kwenye maeneo. Tunakataa kutikiswa na magonjwa. Tunakataa kutikiswa na mashetani na majini. Kesho. Yaani unajua Humphrey, ninapoongea hapa, nataka niwe sasa hivi ninakutana kama na maelfu fulani ya watu.
Sawa. Ni kweli.
Dakika hii sasa hivi ninapoongea hapa. Maana nasikia upako wa kuondoa mitikisiko ya maisha, mitikisiko ya shida. Shida inakutikisa mpaka unataka kwenda kaburini. Shida, ulevi unamtikisa mtu mpaka anayumba, maisha yanayumba. Shetani anapitia ulevi kukutikisa, anapitia sijui maneno ya umalaya huku town kukutikisa, unapitia maneno ya ukahaba kukutikisa. Lakini leo tumekuja kusema kesho dawa imepatikana. Dawa imepatikana ya mtikisiko.
Amina, amina. Amin.
Kila ambacho kimetikiswa kesho kitasimamishwa, kitawekwa sawa.
Amen.
Umenisikia Humphrey?
Nimekusikia na nimekuelewa.
Umeelewa sasa?
Yes.
Umeelewa sasa? Maana ulikuwa unasema kuimarishwa kwa namna ipi?
Nimeelewa. Kuimarishwa kivipi?
Maeneo yote. Mara mwingine ameambiwa wewe ni una uzai, wewe utakufa maskini.
Uzai,
Sasa unatikisika.
wewe ni masikini,
Wanataka kukutikisa eti
huyu na mke wake wataachana.
mtaachana tu.
Angalia watoto wake walivyo walevi.
Walevi, huyu mbwa tu. Yaani mtu anasema yule, wewe mbwa, wewe mbwa. Nakwambia hivi, mwanaume unanisikia, mwanamke unanisikia, hata kama umeharibika, wanakuona kama umeharibika, wewe fika kwa nabii. Wewe fika kesho. Hata kama umekonda, wewe fika kesho. Hata kama umenenepa, wewe fika kesho. Unajua mwingine anaangalia hata ile uhali, kama mimi ni mwembamba, sijui ni mwembamba, sijui nikoje.
Saizi ya kati.
Sasa wakati mtu anachukia, anakuona hii kwa hali hiyo, huyu Humphrey ningetakiwa awe mrefu kidogo.
Yes.
Yaani kwa hiyo dunia ina shake, inatikisika kwa sababu mambo ni mengi. Sasa nataka tukate ngebe, adui aanguke chini, wana wa Mungu wapande juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kibiashara, kihuduma, kwa hali zote.
Amina.
Mtikisiko hatutaki tena. Maana Mungu wetu hataki. Anasema wanangu, mzidi kuwa imara, msitikisike, mzidi kuwa imara, msiyumbishwe, mzidi kuwa imara, msikate tamaa, mzidi kuwa imara. Msiache kuomba, mzidi kuwa imara. Mzidi kuwa imara. Nasema kitu hapa kwa wasikilizaji wote.
Sawa.
Namalizia kwa kusema acha kujidharau na hali ulionayo, maana najua umetikiswa kwenye biashara, unafanya biashara lakini kuna mtikisiko mkubwa sana. Wewe ni mjasiriamali mdogo, unateseka, unajitahidi lakini ile jitihada yako inakuwa ni mateso. Maana unaenda unakopa kitu, inakuja inaharibika, unazidi kulia. Japo ulienda kwa machozi, ukachukua hata kamkopo, ukaenda hata kununua karoti na nyanya na mboga na nguo na mitumba, lakini ndio hiyo hiyo imekuwa balaa. Ndio hiyo hiyo imekuja tena imekuletea majonzi. Na kuambia mwana wa Mungu, Mungu hataki utikisike. Njoo tuombe, nabii atakutabiria pia. Mambo yako atanyooka. Umekonda mdada mzuri tu, lakini ile kabutura inacheza nani? Suruali inacheza kama pambio. Inacheza, unatembea, upepo na kuchezesha kabutura. Njoo. Hata wababa wamelewa huku mjini, mbege, chang'aa, kila kitu wamekula. Na ile inaye imetikisa mwili. Kabutura ya mwanaume ukiona suruali inatembea, upepo ukipiga ni kama turubai, inacheza kama turubai.
Wakati hujafulia, kwa sababu ukiwa na Yesu na kila kitu. Imani yako ndio sarafu yako, tumia kutengeneza mambo yako. Imani yako ndio pesa yako. Imani yako kwa Mungu ndio maisha bora. Njoo kesho, niko na Grace, niko na Elihuruma, niko na Pray, niko na Junior.
Amen.
Nataka Humphrey nirudishe hapo kwako, mruhusu mtu moja moja hapa aseme kwa habari ya ibada ya kesho.
Sawa sawa. Wakati huo pia tukiwakumbusha wasikilizaji wanaweza wakatuma mahitaji yao, lakini vile vile pia unahitaji kuimarishwa katika sehemu ipi kupitia nambari 0764 094828, 0764 094828.
Nimeshamaliza.
Lakini kabla sijamkaribisha Grace, kuna mtu ambaye anawaza hapa, je, ni wapi ibada ipo au kesho ataenda wapi?
Oh.
Yes, Grace, naomba uweze kulizungumzia hili kwamba ibada ya kesho inafanyika wapi?
Wapi? Very important.
Asante, asante sana. Ibada ya siku ya kesho inafanyikia Kibaoni, inafanyikia Kibaoni Ngaramtoni kwa nabii namba 7.
Inafanyikia Kibaoni.
Ni mali, yani ni barabarani, haiko mbali na barabara, sio sehemu ya kupotea. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa hapa Arusha, watu wote wa Karatu, tunapata simu nyingi kutoka Karatu, Babati, tunapata simu kutoka Makiba, Mererani.
Yes.
Watu wote mnakaribishwa katika ibada hiyo. Njooni muimarishwe katika ndoa zenu, katika biashara, katika kazi. Kila eneo utaimarishwa siku ya kesho. Maombi yetu ni ya moto. Tunasema ni ya moto kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo kila kitu pale kitatengenezwa. Usikae katika hali ya kuteseka tena. Fika katika huduma ya neno na maombi Kibaoni, Ngaramtoni, Arusha. Sio mahali pa kupotea. Kama unatokea mjini Arusha, unashukia upande wa kushoto, lakini unavukia upande wa pili, utaona hema kubwa pale. Lile hema limebeba uwepo wa Mungu. Ukifika pale usitikisike wala usione shida. We ingie hemani, mwambie Roho wa Bwana, fungua faili langu. Utakutana na muujiza wako, utaimarishwa, utawekwa huru. Ni buffet iliyoandaliwa, njoo ujipakulie mwenyewe. Watu wote.
Sawa sawa, asante Grace. Msikilizaji unaweza ukapiga simu sasa hivi kwa ajili ya maombezi moja kwa moja hapa studio kupitia nambari 0752 2700 00. Hizo ndizo nambari ambazo utazitumia kwa ajili ya kuweza kupiga simu moja kwa moja hapa studio, na nabii atazungumza na wewe, atakutabiria, lakini vile vile pia atakuombea katika hapa moja kwa moja hapa. Naam, mtumishi wa Mungu Elihuruma,
Ndio mtumishi Humphrey.
naam, pengine sasa katika ibada ya kesho una kitu gani cha kuweza kumweleza msikilizaji wetu, wakati nikiona pia simu zinaendelea kumiminika hapa kupitia 0752 270000.
Okay, asante sana Humphrey. Napenda tu niwaambie wasikilizaji wetu kwamba wafike kesho hemani kwa nabii namba 7 ambaye iko Ngaramtoni Kibaoni. Kwa wale wanaotokea mjini Arusha wanaelekea na barabara ya Namanga, watashuka pale kwa mwanajeshi, au waambie tu dereva au kondakta wamshushe kwa nabii namba 7, maana anafahamika sana.
Yeah.
Karibuni sana kwa ajili ya uponyaji na kuimarishwa katika maeneo yenu yote ya biashara, ya uchumi, afya. Mimi ninaamini utakapofika pale na kuambia ukweli wa Mungu, utafunguliwa na utakuwa imara.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sisi wenyewe tunaoongea mahali hapa, ningekuwa na nafasi ya kukupa ushuhuda wangu mimi mwenyewe, ungetamani kesho ufike ili ujionee mwenyewe. Maana tulikuwa na madeni makubwa, lakini baada ya kufika pale, nabii wa Mungu, nabii namba 7 alitueleza mambo yetu, na leo tumesimama, tumeimarika. Kwa hiyo nataka nikuambie wewe unayenisikiliza kwa wakati huu, kesho usikose kufika mahala pale. Karibu sana imani mwa Bwana, utahudumiwa na utapokea katika jina la Yesu.
Amina. Sawa basi msikilizaji, tupo tayari hapa kwa ajili ya kupokea simu yako hapa, na unaweza ukatupigia simu moja kwa moja kupitia nambari 0752 270000. Utapiga simu moja kwa moja hapa studio ili nabii aweze kukuombea katika hitaji ambalo unahitaji Mungu aweze kukutendea kwa usiku huu wa leo. Na hizo ndizo nambari ambazo utazitumia kwa ajili ya kupiga simu 0752 270000. Wakati huo pia utatuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda kwenye namba hizi 0764 09 48.